Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia iko na nyie bega kwa bega, na pale ambapo mtapata mawazo ya kukuza sasa fani hii inakuwa chuo kikuu, basi ni imani yangu kwa niaba ya serikali kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kusajili chuo na kufikia kwenye sifa ambazo ndio ndoto ya msingi mlionayo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua mchango wa kanisa katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuwapatia wananchi huduma bora. Katika bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka kipaumbele katika sekta ya afya, tukitafuta kuongeza rasilimali na kuboresha miundombinu ya afya ili kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma bora. Kwa hiyo hofu tuondoe. Kwenye bajeti ya mwaka huu tumeliangalia swala la afya kama jambo muhimu na tumelipa upendeleo wa pekee, na ninaamini wazi kwenye eneo hili Haydom chuo hiki kitaguswa. Nawaasa wanafunzi na wahitimu wa taasisi hii kuendelea kuwa na ari ya kujifunza, kuwa wabunifu na kujitolea katika kutatua changamoto zinazokabili sekta ya afya. Muitumie elimu hii na ujuzi mlioupata katika kuboresha maisha ya watu, ikiwa ni pamoja na kujitolea katika miradi ya jamii ambayo itasaidia kupunguza changamoto mbalimbali za afya.
Ya pekee sana ninapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano mzuri tulio nao kuanzia ngazi ya kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa hadi taifa. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa uamuzi wake wa kuipa taasisi hii wanafunzi 100, wanafunzi 60 kwa mwaka huu wa masomo 2024-25 na wanafunzi 40 kwa mwaka wa masomo 2025-26 wa fani ya radiolojia.
Nishukuru serikali, hasa rais wetu wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye pamoja na kwamba ndugu zetu tunaomba na mimi naomba utusaidie watumishi hawa waliosemwa hapa, lakini ameshatusaidia watano mpaka sasa. Piga makofi kwa mama huyu. Na so hapa tu, hata hospitali yetu pia kuna watumishi ambao wanalipwa fedha pale na amewaleta hapa. Jamani, mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama anayesikia.